بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمة الله تعالى عليه، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia katika ubeti wa 75. قال الناظم رحمه الله تعالى: وكل كسر الفتى فالدين جابره، والكسر في الدين صعب غير ملتئم. وكل كسر الفتى فالدين جابره، والكسر في الدين صعب غير ملتئم. يقول: انتبه يا طالب العلم, chunga ewe mwanafunzi unaitafuta ilmu ya dini. Kullu kasrin wa kullu musibatin yusabu biha al-insanu fi ghairi ad-din yujbiruha ad-din. Kila upungufu, kila msiba unaompata mwanadamu, msiba ule maadamu si katika dini, basi dini kilichovunjika itaunganisha. Kama yuwadhihu dhalika qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam: ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khair. Jambo la huyo mu'min ni la kustaajabisha, kwa mambo yake yote ni khair. Walaysa dhaka li ahadin illa lilmu'min, jambo hili halipati yoyote isipokuwa mu'min. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Akipatwa na jambo la kumfurahisha mu'min humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni khairi kwake yeye. Na akipatwa na jambo la kumuhuzunisha mu'min husubiri, ikawa ni khairi kwake yeye. Ni kipi kilichompelekea yeye kusubiri? Si chochote isipokuwa nini? Ni dini yake aliyokuwa nayo. Dini yake anayoifuata imamrisha kuwa na subra. Kwa hivyo kila upungufu anaopata mwanadamu ambao si wa dini, basi dini itamfunika katika upungufu wake kama ule. Bainama idha kana kusira al-insanu wal'iyadhu billahi fi dinihi, ama ikiwa ule upungufu na kuvunjika kumepatikana katika dini yake, fahadha amrun sa'bun jiddan, ni jambo gumu sana, zito sana. Wa huwa ghayru multa'imin illa in manna Allahu alayhi bitawbati wa hadahu lilawbati. Jambo hili haliwezi kushikamana kurudi tena sawa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atampa fadhila ya kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqawluhu, qawli yake mshairi, والكسر في الدين صعب غير ملتئم، فيه أن المصائب متفاوتة. Hapa tupata faida kuwa masaibu yanayompata mja yako tofauti tofauti. Wa anna a'zama al-masaibi al-musibatu fi ad-din, katika masaibu yote na misiba inayompata mja hakuna msiba mkubwa zaidi kama kupatikana na msiba katika dini yake. وقد جاء في الدعاء عن نبينا عليه الصلاة والسلام: ولا تجعل مصيبتنا في ديننا Wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagh dinina wala taj'al musibatana fi dinina. Wa ma'na qawlihi wala taj'al musibatana fi dinina ay la tusibna bima yunqisu dinana wa yudhhibahu, usitupate na mkosi na msiba ambao utasababisha upungufu katika dini yetu ama kutuondolea dini yetu. Min i'tiqadin sayyi'in au taqsirin fi ta'ati au fi'li muharramin, katika kuitakidi itikadi mbaya au kuwa na upungufu katika taa, pia ni katika msiba, au mtu kufanya jambo la haramu pia ni katika msiba. Wadhālika lianna almusibata fi ad-din a'zamu almasaib wa laysa 'anha 'iwadun. Msiba katika dini ndio msiba mkubwa kabisa, hakuna badala yake, yani hutapata kitakachofunika msiba katika dini. Bikhilafi almusibati fi dunya, kinyume na msiba katika mambo ya kidunia. Kama qil min kulli shay'in idha dayya'tahu 'iwadun, katika kila kitu kikipoteza kuna badala yake. Mambo ya kidunia chochote unachokipoteza kuna badala yake. Walaysa fillahi in dayya'ta min 'iwad, lakini ukimpoteza Allah subhanahu wa ta'ala usimtambue, kuna badala yake? Hakuna badala yake. Ukipoteza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna badala yake. Thumma qala rahmatullahi alayhi, kisha akasema an-Nadhim rahmatullahi alayhi, da' anka ma qalahu al-'asri muntahilan. Thumma qala an-Nadhim rahimahullah ta'ala, da' anka ma qalahu al-'asri muntahilan وبالعتيق تمسك قط واعتصمي. Wasia mzuri sana ambao mwanafunzi atakikana au zingatie. Mshairi asema da' anka ma qalahu al-asri muntahilan. Da' ay ihdhar wa tajannab, tahadhari sana na ujiepushe. Ma qalahu al-asri, man huwa al-asri? Ay ahlu al-asri wa ahlu az-zaman. Chunga na yale walioyasema watu wa asri yako na zama zako. Walmuradu bilasri alladhi laysa lahu irtibatun biulumi salaf, na anayekusudiwa hapa asri ni yule mtu ambaye hana mafungamano na ilmu ya wale wema waliotangulia. Wa amma alalimu min ahli alasr almutamassiku binahji salaf والماضي على جادتهم فيحرص على الأخذ عنه والتلقي منه. Ama mwanawachuoni katika watu wa asri yako walioshikamana na mfumo na mwenendo wa wale wema waliotangulia, kashikamana vizuri kabisa na njia zao, huyu takikana uwe na pupa kuchukua ilmu kutoka kwake. Na hii fikra leo ipo, fikra ya kuwa sisi tuishi katika asri ambayo sio asri ya salaf, kwa hivyo hatuna haja sisi na ilmu ya salaf, tunataka upya aqida zitungwe upya, ilmu ianze kufundishwa upya, mambo yaletwe upya, hasa katika masala ya manhaj, mfumo ule wa dini. Kwa hivyo wakawa wahusia watu wao kutoshikamana na salafu salih na kutosoma vitabu walivyoviandika salafu salih, haswa katika upande wa aqida na manhaj, kama kina Sharh Sunna al-Barbahari, Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaa lil-Lalakai, na kusoma Ash-Sharia lil-Ajurri, Sharh Sunna lil-Muzani, Sharh Usul Sunna al-Imam Ahmad, na vinginevyo katika vitabu vingi walivyoviandika salaf, Aqidatu Salaf, Ashabu al-Hadith lis-Sabuni. Kwa hivyo vitabu vimetungwa kwa ajili ya wale. Sasa sisi yani itikadi yabadilika, sio?
Itikadi ya wale ni tofauti na yetu, itikadi haibadiliki. Na haya ndiyo madai wanaodai nani? Asriyun, kama alivyotaja hapa al-Asri. Na ndio madai wengi katika wale tunawaita sunna matata, kama Ansar Sunna wale walioko Tanzania na walioko hapa Spaki katika ule msikiti wa Huda pale, ndivyo wanavyopeleka watu. Yaani watu wa maulidi hawana neno. Nyinyi mwafikiri mwafanya kama ambaye watu wa bid'a wale wakati ule ndo sawa na hawa wa maulidi, wali maulidi ndogo ndogo tu na itima. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutufundisha hivyo. Asema fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. Mtume sallallahu akufanya istithna. Na bid'a huanza ikawa ni ndogo, kisha polepole ikawa yakuwa yakuwa yakuwa. Lakini ndio fikra wanaolisha watu. Utaona mitaa ambayo misikiti yao ina watu kama hawa, hawana ghera na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana ghera. Ndio wale watu wa sunna tu, sunna tu, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa tu. Na la kushangaza, yani watu kama hao utaona walingania katika da'wa kama hii, na wengi katika watu ambao wamekakamaa katika kushikamana dunia ndio hupenda fikra kama hizi. Hawataki kuambiwa rudini kama walivyokuwa salafu salih. Wa qawluhu muntahilan, yani yantahilu alilma wa yantasibu ila sunna wa laysa waqi'uhu kadhalika wa inma yad'i dhalika iddi'aan. Ukimwona adai ilmu na adai kujinasibisha na sunna, lakini ukweli wa mambo yuko mbali kabisa na sunna, ni madai tu yuadai, lakini hayupo katika sunna. Qala wa bil atiqi tamassak qattu wa'tasimi, yani kun daiman mutamassikan bil atiq, daima shikamana na dini kongwe aliyokuwa nayo Mtume sallam na masahaba wake. Jaa عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال، يكوجا kutoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu sema, man kana mustannan falyastanna biman qad mat, kwa kuwafuata watu wafuate wale ambao tayari washafariki, yani salaf, wale ambao waliotangulia. Fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna, ama aliyekuwa hai hakuna mtu ameaminisha kuwa hawezi kupatwa na nini, na fitna. Aliyekuwa hai aweza kupinda, wewe wafuate wale wema waliotangulia ambao washafariki. Ulaika ashabu Muhammadin, hapa aeleza makusudio yake nani hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanu afdala hadhihi al-umma, abarraha quluban wa a'maqaha ilman wa aqallaha takallufan. Masahaba walikuwa ni wabora katika huu umma, nyoyo zao ni nyoyo za watu wema katika watu wote, hakuna wema kama wao, na ilmu yao na ufahamu wao ni wa kina mno, lakini hawana takalluf katika ilmu, sahali kabisa. Utaiona dini ya salaf ni sahali, haina mambo mengi, na ilmu yao ni ya kina, waweza kuzungumza maneno machache lakini yakabeba maana kubwa sana ndani yake. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, waliiqamati dinihi, kusimamisha dini yake. Fa'rifu lahum fadlahum wattabi'uhum fi atharihim, jueni fadla zao salafu salih na muwafuate, fuateni nyayo zao. Huu ni usia tupa nani? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu warda. Watamassaku bimastata'tum min akhlaqihim wa siyarihim, shikamaneni kwa kadri ya mtakavyoweza na tabia zao njema na sira zao nzuri mzifuate.
Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, walikuwa katika uongofu, katika njia iliyonyooka. Wajaa anhu aidan annahu qala, Ibn Mas'ud, na Mtume sallam ametuhusia sisi tushikamane na wasia wa Ibn Mas'ud. Ikiwa tutaka, ni Mtume sallam ametuhusia sisi kufuata wasia wa Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud asema, alaikum bililmi qabla an yuqbad, atuhusia sisi kushikamana na ilmu kabla ya ilmu haijaondolewa. Wa qabduhu an yudhhaba bi ashabihi, na kuondolewa kwa ilmu ni kule kuondolewa kwa wale waliobeba ilmu, kufa kwa wanaovyuoni. Alaikum bililmi fa inna ahadakum la yadri mata yuftaqaru ilayhi au yuftaqaru ila man indahu, ila ma indahu. Atuhusia tushikamane na ilmu na kuitafuta ilmu, kwani hakika mmoja wenu hajui wakati gani atahitajika. Waweza kwenda mahali watu ni juhala, wewe ndio mjuzi katika wao, wakawa wahitaji ile ilmu uliyokuwa nayo. Sasa ikiwa kutafuta ilmu, tafuta ilmu, hujui lini utahitajika, au hujui lini watu watakihitaji kile ulichokihifadhi na kukibeba katika ilmu. Innakum satajiduna aqwaman, sikiliza maneno mazuri, innakum satajiduna aqwaman yaz'umuna annahum yad'unakum ila kitabillah wa qad nabadhuhu wara'a dhuhurihim, mtakuja kuta watu wanaodai kuwa wawalinganieni nyinyi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa mambo wamekitupa nyuma ya migongo yao. Fa'alaykum bililmi, wakariri tena wasia wake, atuhusia tushikamane na ilmu na kuitafuta ilmu. Wa iyyakum watabaddu', akatuonya dhidi ya kuzua bid'a katika dini. Wa iyyakum watanattu', wa iyyakum wata'ammuq, wa alaykum bil'atiq, akatuonya kutokamana na ghuluu, kutupa mipaka, tukawa tupa mipaka katika mambo yake ya dini, tupa mipaka. Kuna kipote kimezuka hapa Tanga, Tanzania, nasikia wasema wao dawa yao kusilimisha watu upya. Kama Muislamu ambaye upige tena shahada, kwani sisi tuwalingania katika baya bwana, tuwalingania wasilimu upya tu. Maana yake ulikuwa nani wewe? Kafiri, sio? Maana kwa kafiri usilimu upya. Vipote vya ajabu ajabu vyazuka hivi. Sasa yule mtu yuwaswali kila siku, yufanya ibada zake, umwambia wewe silimu, piga shahada tena, ashhadu an la ilaha illallah wa Muhammadar rasulullah. Wewe sasa uko Muislamu mpya. Kubatizwa si balaa hizi, si hizi itikadi za watu wengine hawa wanatumwa hawa, wengine sijui walikuwa mapasta hawa, maana haya mambo yale ya kubatizana yale, sio? Sasa wewe ushabatizwa wewe, ambia wewe silimu upya, sababu ule Uislamu wako wewe si Uislamu wako. Watu namna hiyo wao wadhihirisha kuwalingania watu katika nini? Kitabu cha Allah. Kumbe wako mbali sana na ghuluu katika dini, kupita mipaka, mithla ghuluu al-khawarij, kama walivyo khawarij na ghuluu walizokuwa nazo. ثم قال رحمه الله: ما العلم إلا كتاب الله أو أثر يجلو بنور هداه كل منبهم. حقيقة العلم الذي ينبغي أن يقبل عليه الطالب، وحقيقة وعلم ambayo atakikana mwanafunzi ilmu kama hii awe ataielekea na kuitafuta. Wayasaa fi tahsilihi, akimbilie katika kuipata. Arraghibu luzuma alkitabi wassunna, wayasaa fi tahsilihi arraghibu luzuma alkitabi wassunna, na akimbilie katika kuipata yule aliye na raghba ya kulazimiana na Qur'ani na Sunna. Ni hii jaa an Ibn Umar radhiyallahu anhu qala al-ilmu thalathatun, ilmu vitu vitatu.
Kitabun natiqun ambao ni Quran, wa sunnatun madiyah, nasema sunna madhiya ni sunna inayofuatwa. Wala adri, na tatu ni la adri, kile usichokijua sema sijui, kile ambacho huna ilmu nacho sema mimi sijui. Rawahu Tabarani. Waqad anshada ba'dhum, wengine wakataja abiyat za shi'r: العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة ليس خلف فيه ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين النصوص وبين رأي سفيه كلا ولا نصب الخلاف جهالة بين الرسول وبين رأي فقيه. علم قال الله قال رسوله قال الصحابة، hii ndio ilmu. Ilmu waitaka iko kwenye Quran na Sunna na ufahamu wa nani? Wa masahaba salaf. Wala ilmu sio wewe kuweka tu khilaf kwa upumbavu baina ya nusus za Quran na Sunna na baina ya mtu safihi rai yake imeingilia fikra, mimi nafikiria tufanye hivi na hivi. Hii ni safaha. Mambo ya fikra usitie katika nini? Katika dini. Kama yule mmoja sema mashehe watakikana bali lazima kwa wao. Wewe kama wateza mpira teza mpira, ukatazwa kuteza mpira. Lazima washuke wateze mpira uwandani huku ili wafanye da'wa huku. Nani ankwambia kuteza mpira katika wasaili da'wa? Salala, wewe uliona Abubakar akiteza mpira na Umar na Uthman na Ali, wenda akapiga piga mipira kule, ndio wewe kama wafanya mazoezi yako, kuna mtu akukataza? Si ni afya yako? Nani akukataza? Maadamu wajistiri vizuri, cheza mpira wako, cheza, watakuwa na jasho, upata afya, kuna tatizo. Lakini kuambia mashekhe na maimamu watoke misikitini waanze kuteza mipira, hii itakuwa kali. Kisha uanze kuleta istimbati ya fawaid. Kama ingelikuwa hadithi ingelikuwa vizuri sana. Katika fawaid za mpira hii, kucheza mpira zile timu mbili ya pamoja, sisi tunasema ndio hizbia ule. Wewe support timu hii, wewe support timu hii, na matusi mengi ndani yake. Lau kama haya mambo yataondolewa itakuwa ni mazoezi mazuri, hayana tatizo lolote. Lakini mtakuta mtu mara washakasirikiana, nyinyi mshaona mipira, sisi tuncheza mipira. Wallahi mipira mingi hakuna adabu ndani yake. Waweza kusiwaheshimu shekhi ukapigwa kiatu mtama wewe. Mwanzo hizbi pale akawa yuko kule opposition, akajua yule ajifanya mtu wa sunna yule. Ukigusa tu ule mpira upigwe mtama kisawa sawa, waje darasani waguchia. Kuna nini? Nilikuwa nafanya da'wa. Da'wa gani? Hii da'wa yote. Hukukatazwa, fanya mazoezi. Lakini usifanye ndio nini? Ndio hizi rai hizo za watu. Kwambia hii ni katika watu wa shufu, sababu vijana wengi tutawapata huku ndo tuwape dawa. Sio? Allahu musta'an. Kokote wewe fanya, kimwona mtu mlinganie, lakini sio uweke kwa njia ya kufanya dawa ni kwa mpaka watu watoke wateze nini? Wateze mipira. Hii mambo ya ajabu hii. Na kila wakitoa hawa, subhanallah, kuna fatwa ya Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi katika swala hili hili. Wakati wa Albani rahmatullah alayhi aulizwa kuwa watu wasema tucheze mpira kwa ajili ya nini? Iwe ni wasail za da'wa. Akasema hii ni katika bid'a, katika uzushi. Ama kucheza mpira kwa ajili ya afya yako hii kukatazwa, maadamu mjistiri vizuri, cheza mpira kukatazwa, utokwe na jasho na nini, sababu ni katika afya. Lakini kuitumia kuwa ni njia ya da'wa, hii haiko katika njia za da'wa. Lakini haweshi hawa mahizbi, haweshi. Kila siku wakitoa fikra yao ya wani blanda, kwa sababu hawajasoma maneno wanaovioni bado. Likitoka lile neno la mwanawachuoni kuwa hii sasa ni bid'a, watanyamaza, watazua lingine. Sasa kabla hujazua mwanzo ungetizama limo, kisha ndio ukazungumza mtu. Tena kuweka kuwa ni wajibu, eti ni lazima kwa mashehe kutoka mpirani nini? Wewe tuletea vituko imiji hizbi. Na katika mujtamaa mtu akielezwa mambo kama hayo, na hao kazi yao kuingilia watu, utaingilia kama wewe utaharibu dini. Sababu huyo ashazungumza kuwa hii nini? Ni dini, hatukuache. Wewe ungesema njooni na nyinyi join timu yangu na mimi ninaanzisha timu, join timu yako, tutakuingilia hapo. Hatukuingilii.
Lakini kusema kuwa mimi naona sasa imekuwa hii ni katika njia za dawa, sababu vijana wengi tutawapata huku. Kwani unaocheza nao wavutaji bangi? Ikiwa wewe ni mtu wa kheri, watakao kuja pale ni watu gani? Watu wa kheri watakuja kucheza nawe mpira. Nenda wewe madubaha pale ukacheze mpira, kama ufutuliwi nywele za miguu na kuvundwa miguu, halafu uanze sema walingania, watakusikiza. Vichwa vimejaa bangi na nini na pombe, sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين النصوص وبين رأي سفيه، كلا ولا نصب الخلاف جهالة بين الرسول وبين رأي فقيه. وأنبي قال رسول الله سيما قال فلان. خير. Ilmu iko ile aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fulana aseme atakalosema, sisi tufuata nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال رحمه الله: ما ثم علم سوى الوحي المبين وما منه استمد ألا طوبى لمغتنم. ما ثم علم سوى الوحي المبين، أي كتاب الله وسنة رسول النبي صلى الله عليه وسلم. Ilmu hakuna isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Quran na Sunna, hiyo ndio ilmu. Wama minhu istamad au wama minhu istumidda, ay ma kana mustamiddan min alwahi, na kile kilichotolewa katika wahi, mustanbat min alwahi, mutalaqa minhu, ilmu iliyochukuliwa katika Quran na Sunna. Ala tuba limughtanimi, ay mughtanimin awqatahu fi tahsili hadha alilm almubarak wal khair alazim. Amepata khairi kubwa yule ambaye atatumia wakati wake katika kuitafuta hii ilmu mubarak na khair adhim jiddan inayopatikana katika ilmu. Na kwa kweli ukiangalia wewe katika mujtamaa, ikiwa watu watashughulishwa na ilmu, basi ni sahali sana kwa ule mujtamaa kubadilika na kutengenea. Lakini ikiwa watu watabaki katika jahili, utakuta mara nyingi kila siku maovu yazidi na watu wazidi kuwa waovu, sababu ya kukosa nini? Ilmu. Lakini kila mtu akisoma ilmu azidi kufunguka moyo wake na akili yake, mpaka ukamuona yule mtu amebadilika na kuwa mtu mzuri mwema katika mujtamaa. Na hakuna da'wa ambayo imeshikamana na ilmu na kusomesha watu sunna za Mtume sallama na aqida sahiha tauhid kama da'wa ya ahli sunnati wal jamaa as-salafiyyin. Hadhi da'wa rahma ambayo yajishughulisha na ilmu. Aruni billahi alaikum, aruni, nionyesheni katika walinganizi hao tunaodai sisi ni walinganizi sote, kuwa mtu yuko katika msikiti wake amekaa asomesha watu ilmu, watu wasome ilmu kitabu baada ya kitabu. Lakini ukiwashambulia kwa yale mabaya wanaoyafanya, utawasikia sema sote wamoja, kama ni Bulughul Maram ile ile sisi tusoma wao wasoma. Lini ulisoma Bulughul Maram? Mtu kama ama kwambia Bukhari ni ile Bukhari, lini ulisoma Bukhari na Muslim? Lini ulisomesha kitabu Tauhid ama kitabu fulani cha dini cha ilmu? Amna. Na sisi wasikilizaji nao wafuasi tu, washabiki wale washambuli. Wewe una ilmu gani ulioipata hapo ulipokaa? Isipokuwa ni visa na kuna jambo lolote la maana kubwa unalipata. Kwa hivyo ni juu ya walinganizi wa kikweli wa haki. Ikiwa ni walinganizi wa kweli, wafundishe watu ilmu, fundishe watu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, aqida na tauhid, wajue haki ya wale wema waliopita, wafahamu Quran na Sunna kwa ufahamu wao, wafundishe swala zao, wafundishe tahara, wafundishe namna ya kufunga, namna ya kuhiji, namna ya kutoa zaka na ibada zao wazielewe kisawasawa. Yote haya ya ilmu yatakikana umma uwe wafundishwa. Ndio hapa ilmu ni Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi Wasallam. Mal ilmu illa kitabu Allahi au atharun yajlu binuri hudahu kulla munbahimi ma thamma ilmun siwa alwahyi almubin wama minhu istumidda ala tuba limughtanimi. أكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.